Simba mlikosa ubingwa sio kwa sababu ya usajili, kwa sababu ya utawala ambao unaamini saa hizi utawala wenu umekaa vizuri.
Moja kati ya sababu ya msingi ilikuwa ni utawala. Moja kati ya sababu za msingi kabisa ilikuwa ni utawala, ambapo huo utawala tumekosa baadhi ya vitu kwa sababu ya huo utawala. Nitakupa mfano halisi. Hata baadhi ya posho za wachezaji zilikuwa zimetolewa kwenye klabu ya Simba. Na huo ndio kweli. Umeelewa? Huo ndio kweli.
Kwamba watu motisha ilikuwa hamna.
Kitu ambacho kwa sasa ya huo ndio kweli, ingawa wakati mwingine kwenye hizi mic tulikuwa hatusemi ukweli. Sawa? Lakini kwa sasa hivyo vitu naamini kabisa kwamba vimeshapatiwa ufumbuzi na vipo. Kuna kitu cha msingi hapo umekisema kwamba je, hivyo vitu vidogo vidogo Yanga vimepotea? Yanga havijapotea. Lakini Yanga alikuwa akitawala kwa sababu mpinzani wake alikuwa hana hivyo vitu. Sasa tunapokuja sasa kwenye kushindana kwamba wewe unavyo na mimi ninavyo, nani atashinda? Hiyo ndio point yangu ya msingi kwamba mimi naamini kabisa kwamba tukishindana sasa kati ya yeye na sisi, ni nani atakuwa juu? Mimi naamini kwamba Simba atakuwa juu.
Mjata, usichambue sana, unaweza ukapoteza ulichozungumza. Mimi nataka tu uchukue risiti yako.
Nachukua.
Kamera hii hapa.
Naam.
Mna kikosi bora kuliko Yanga kushindana kuchukua ubingwa?
No. Sasa hapo nisikilize basi.
Sasa unanijibu, mimi nimekuuliza. Ndio au hapana?
Usije ukapoteza point yangu.
Tumalize tuende kwa mwingine. Ndio.
Hakuna sehemu yote niliyosema kwamba Simba na kikosi bora kuliko Yanga.
Sijasema umesema. Kwa mujibu wa maelezo yako mimi nakuuliza swali langu.
Sawa? Kwa swali lako hilo niuliza.
Wewe si umesema kwamba Yanga, yani Simba mna timu ya kwenda kuchukua ubingwa mbele ya Yanga? Na mimi ndio nakuuliza swali, ili uchukue ubingwa lazima uwe bora.
Sasa ndio uliza.
Bora kuliko wengine.
Nasema chukua risiti yako kabisa ili ukae pembeni ulinde mkeka wako.
Ndio. Ndio.
Mna kikosi bora cha kushindania ubingwa kuliko cha Yanga?
Simba tuna timu nzuri inayoweza kuchukua ubingwa kwenye ligi ya Tanzania hata kama Yanga akishiriki kwenye hiyo ligi.
Basi.
Yaani haimaanishi kwamba kikosi cha Simba lazima tumfunge Yanga, sawa?
Mjata, mkeka wako ushauweka nomo. Haya mambo ya handicap double chance toa.
Double chance.
Sasa Kasuga, kuna vitu vingine usipofafanua mtu anaweza sikuelewa.
Anaweka double chance kwenye mkeka wake.
Arsenal wamaliza msimu huu akiwa na timu nzuri lakini hawajachukua ubingwa. Sawa? Ilikuwa na timu nzuri sana.
Uzuri unapotea.
Sawa, nilichomaanisha mimi ni kwamba Simba tuna timu inayoweza kuchukua ubingwa. Haijalishi tumemfunga Yanga au hatujamfunga Yanga. Kinachotakiwa ni kuchukua ubingwa.
Uwepo wa Yanga unaweza kuwa kikwazo kwenu kuchukua ubingwa.
Of course inawezekana kwa sababu Yanga, nisikize kwa makini.
Kwa hiyo mnaweza mkaukosa.
Yaani wewe unalazimisha kupita njia unataka wewe. Sawa? Ninachofahamu mimi, ninachokielewa mimi, Simba kama Simba. Ndio maana nimetaja mazingira halisi kwenye klabu ya Simba. Kwa msimu huu tuna timu ya ubingwa na tuna uongozi ulio imara, ambapo naamini hivi vitu vyote viwili ukishavilinganisha hivi, si tuko juu.
Kwamba msimu huu mna timu ya ubingwa. Mkikosa ubingwa kuna eneo la kulaumu uongozi?
Kwa muda huu siwezi kumlaumu uongozi kama tukikosa ubingwa, kwa sababu naamini kabisa ndio msimu wa kwanza umeshakuja.
Huyo Mjata. Jof Master. Umesikia challenge hiyo? We namna ambavyo umeona usajili umefanyika, vitu vimeenda. Utakuwa ni msimu mgumu kwenu kama Young Africans?
Si kwetu sio msimu mgumu kwa sababu Yanga sina timu mpaka sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ukiangalia mpaka sasa hivi hata ukileta kombe ukaweka uwanjani, Yanga ni mwenye timu ambayo imekamilika kwa sababu.